Tell you, nataka nikuhakikishie kabisa watu wa dhahabu ambao Mungu atawaleta kwako, atawaleta katika maumbo haya manne. Umbo la kwanza watakuwa ni ndugu, watakuwa ni ndugu, watu wa damu. Anaweza akakuletea watu wa damu. Namba mbili, atakuletea watu walio kwenye dhiki. Haleluya, watu walio kwenye dhiki. Amekuja ni omba, anakuja naomba, anakuja hana pa kulala, anakuja ameishiwa kodi, anakuja na matatizo. Mungu anapowaleta kwako, ndio watu hao unaomwomba Mungu akuletee watu. Changamkia, tenda kama Daudi, wageuze hao watu wawe ni majemedari wako. Hayo mambo ya kusema mtu asiyeniinua, asiyenishika mkono, asiyenipeleka hatua nyingine, na achana naye. Kama hawawezi kukupeleka wewe hatua nyingine, wapeleke wao hatua nyingine. Watu wanaopendeza moyo wa Mungu ni watu ambao wamejitoa kwa ajili ya Mungu kuwapenda watu. Imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 20, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Tunaanza kuwapenda ndugu, tunaanza kuwapenda.